Story. You see the good news we are talking about right now. There is some people who heard before us. Kuna watu waliisikia kabla ya sisi.
Oh, yes.
Hii injili ilianza mapema kabla ya sisi to exist.
Oh, yes.
But imagine the Bible is saying waliowatangulia nyinyi, they did not found rest because they did not believe. The Bible is saying there is a renewation of covenant because those who had the good news before us, they did not believe. Yaani msiwe ni watu ambao tu mnasikia maneno na hamuamini. Angalia mwenzako na mwambie hii maneno ni kuamini tu.
Hii maneno ni kuamini.
Hii injili ni kwa imani Bwana. Yaani usiwe ni mtu ambaye uko hapa miaka yote na kile ambacho kinanenwa hapa hakijawahi kusaidia. Kwa nini huamini ambacho kinanenwa? Na I don't see the reason of you being here if you even don't trust and believe of what you are told and of the good news.
Oh, yes.
Hebrews confirms and it winds up our topic today by saying those who had the good news before us, they did not found the rest.
Oh, yes.
Biblia ĩkauga mationire kĩhurũko ũhoro-inĩ ũcio maiguire tondũ matietĩkirie.
Oh, yes. Amen.
Tusiwe watu ambao hawaamini. Tutigakorwo nĩ andũ arĩa tũiguaga tu rũgano. Hapana, matiagĩire na kĩhurũko. Wakati our askofu and our pastors are telling us, you will receive the rest of God in the land of the living, as David said, and you see the goodness of God. Inaweza isifanyike kwako, maana pia unashanga, yani uko na shaka kwa yale maneno bado anasema. Inaweza isifanyike na uishi miaka mingi kuona wengine wakiendelea na wewe umesimama tu. Lakini kile ambacho kitakufanya you move to one glory to another is just by having a confirmation of belief and trusting of what you are said to.
Oh, yes. Amen. Oh, yes.
So me, I want to wind up and to tell you, brethren, usiwe mtu ambaye uko na shaka.
Yes.
Namalizia kwa hao watu watatu ambao nimewaambia, Shadrach, Meshach and Abednego. The confirmation of their faith that for us, either he do or not, we know he do.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Tunajua huwa anafanya. So hatutegemei. Kwa sasa hivi usinijaribu.
Oh, yes.
Mimi najua anatenda. Kwa sasa hivi usinijaribu. Na sitamjaribu Mungu ili wewe ujue.
Oh, yes.
Hapana, atatenda kwa wakati wake.
Oh, yes.
Na atatenda kwa wakati ambao yeye anajua unafaa.
Amen.
So I want to welcome our pastor.